Oa vipi? Kama kawaida, usinisogelee sasa, wewe simama hapa hivi ili tuonekane vizuri.
Poa, niambie ndugu.
Mambo yanakwenda mapema, mbona mapema sana?
Namshukuru Mungu.
Mechi saa 2:30, saa hii saa 8 hii.
Leo ni weekend. Kwa hiyo nimekuja mapema, nipo na ndugu yangu Jimmy hapa. Tupo tunasubiri game.
Kwa namna ambavyo mnaitazama, mnakwenda kucheza dhidi ya Azam, timu ambayo inawapa ushindani mkubwa sana kwenye ligi. Unaionaje mechi?
Mechi ni ngumu. Siku zote Azam kutokana na Yanga na kwa mechi ni ngumu na mechi itakuwa ni tough, lakini naipa 100% timu yangu ili kuweza kupata 100% naipa timu yangu.
Asilimia ngapi? Asilimia 100 unajua ni nyingi.
Nyingi sana na naipa timu yangu zote, naipa, ana nafasi ya kupata.
Yaani kwake ni asilimia zote. Azam hana nafasi ya
Yaani katoka labda kaambulia alama moja. Mimi nataka niendelee kila mechi, mimi kwangu ni finali. Kwa hiyo nashukuru mechi ya leo ikisha salama salimini nikaondoka na alama 3 na kuwa na pointi 55. Kwa hiyo nakuwa nazidi kujikita kileleni kuongoza ligi ili kuweza kutetea ubingwa wangu.
kwa kile ambacho unakitazama wewe unatamani ndiyo kupata hayo matokeo ya alama tatu. Lakini Azam pia ukijaribu kuangalia wana timu nzuri, wapo pale wakina Faisal Salum Abdallah, wako wakina Sopu yuko pale. Bahati nzuri Sopu na Diarra amemzoea, yani Sopu na Diarra wamezoeana. Hauoni kwamba ushindani utakuwa mkubwa?
Ushindani utakuwa ni mkubwa. Yanga kama ninavyokuambia, Yanga kutokana na Azam hakunaga jambo dogo. Umeona hata mechi ya kwanza tuliwafunga wakasawazisha, wakatufunga tukasawazisha, tukawapiga goli la tatu. Kwa hiyo nakwambia mechi ya Azam na Yanga sitoka haijawahi kuwa rahisi. Lakini kama nilivyokuambia, naipa timu yangu 100% ili uweze kupata matokeo, kuongoza ligi zaidi, tuweze kujikita zaidi kileleni ili tuweze kutetea ubingwa wetu.
Kukosekana kwa Prince Dube kuna hapa furaha nyie?
Naweza nikasema inatupa furaha au isitupe furaha. Dube ni mchezaji mzuri, angalau amegombana na timu yake, lakini ni mchezaji mzuri. Mabeki wangu kidogo leo watakuwa hapo, hawana mawazo sana ya kumfikiria Dube. Dube ni
Mawazo kuna vijana apiga pale kina Kipre Junior wako watatu.
Junior ni mchezaji mzuri, Sop mchezaji mzuri, lakini Dube ana hatari zaidi. Umeona mechi iliyopita aliscore, mechi iliyopita alifunga. Kwa hiyo na imani naipa timu yangu 100%.
Magoli mangapi yanazalishwa kwenye mechi ya leo?
Siwezi jua sababu mwalimu wachezaji atakaowapanga, sisi tunataka alama 3. Shinda 1, 2, 3 zote, ili mradi alama 3 tuweze kuongoza ligi, tuweze kutetea ubingwa wetu.
Mchezaji gani unatamani afunge leo?
Leo katika mchezaji ambaye anafunga ni swaiba wangu Mudathir haya basi. Naomba dua leo afunge ili simu ziendelee kupigwa.
Endelee kupiga simu. Kuna ushindani pale kati ya Faisal Salum na Stephane Aziz.
Naam, muendelee kupigwa.
Hautamani Stefani ashinde ili amwache Faisal?
Stefani akipata nafasi mimi najua yule ana 100% ya kufunga. Stefani akipata katika nafasi 5 akipata lazima 3 atafunga. Kwa Stefani mpaka dakika hii ana goli 12, Faisal ana goli 13.
Faisal ana goli 12, Aziz ana goli 13.
13. Kwa hiyo akishinda leo akipata magoli mengi anamwacha ili aweze kuchukua kiatu.
Anamwacha. Shukrani sana.
Asante.